Hiyo video ina umuhimu gani mkubwa kiasi cha kufanya baki nayo wewe?
Dr. Nico. Yaani ningejua kama hichi ndicho kitu ambacho wananitia, walai nisingekuja hapa.
Oh. Ni kwa sababu wako haina maana. Haikuumizi, sio? Haikuumi wewe.
Dr. Nico, hii ni kwa ajili yangu mimi na Jennifer.
Jason, una mention vipi Jennifer peke yake wakati na mimi sura yangu ipo kwenye hiyo video? Hiyo video na mimi inanihusu, ndio maana nimekuita hapa tuzungumze. Sikiza nikwambie Jason. Nisikize vizuri. Usipofanya ninachokihitaji hivi sasa, hauwezi kutoka hapo ndani. Seriously, huwezi kutoka.
Kwa nini nisitoke? Nakuuliza Nico, kwa nini nisitoke?
Nisikize vizuri Jason. Sikize vizuri dokta. Wewe ni mwanaume kama mimi. Tafadhali, wewe ni kijana mwenzangu. Ile video ina uchafu wangu mwingi sana. Hebu jiulize, ile video ikivuja, familia yangu mimi nitatazama vipi? Sura yangu nitaweka vipi mimi kwenye jamii? Lakini kumbuka kuna bodi ya hospitali. Ikitazama ile video, wataniweka mimi kwenye fungu gani? Sikiza nikwambie Jason. Wewe ni mwanaume. Simama kama mwanaume. Manapomlinda mwanaume mwenzake. Wanaume wote tunalindana. Unamlinda na kulinda. Ndio maisha ya kiume yanavyokwenda. Fikiria kuhusu hilo bro.
Dr. Nico.
Yes.
Kwa hiyo unatakaje?
Wow. Swali zuri sana. Ninachokihitaji mimi ni uifute hiyo video tena bila macho yangu nilikuwa naitazama na sio vinginevyo. Utanifurahisha sana Dr. Jason.
Ni hilo tu.
Yes, ni hilo tu. Hakuna kingine.
Ifute wewe mwenyewe. Hiyo ya kwanza hii.
Okay.